Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai, tai.
Hii ni sehemu ya tatu.
Apokea baraka maradufu. Unakumbuka ile story ya Yakobo na Esau? Sawa. Esau aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Ndio maana Yakobo akaenda akaichukua zile baraka. Akachukua double portion blessing. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza alikuwa entitled kupokea baraka maradufu. Sasa Yusufu akawachukua watoto anawapeleka kwa mzee Yakobo. Naomba mzee nibarikie watoto wangu. Ana Manase na Efraim. Kuna mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Wabariki hao watoto. Akawapanga kulingana na nini? Na mithali ya nchi na utaratibu uliozoeleka. Wabarikiwe. Wa kwanza akamweka kulia, wa pili akamweka kushoto kwa mzee. Sasa soma story. Yusufu alipoona kwamba babae anaweka mkono wake wa kulia juu ya kichwa cha Efraimu ambaye ni mzaliwa wa pili. Yaani Yusufu, naomba nyie rafiki wa mje, njoo, njoo. Nani anataka wewe Yakobo? Sawa, njoo Yakobo. Bariki. Simama tu hapo. Nyie wa kwanza ni nani? Mkubwa ni nani? Aha, sawa, simama. Sawa. Pigeni kabisa magoti. Sasa mimi ndio Yusufu sasa. Nimewaleta kwa mzee Yakobo. Anambia baba, wabariki watoto. Sasa nikawapanga, nikampanga hapa. Nikampanga Manase wa kwanza, hapa nikampanga Efraim. Matarajio yangu atatumia mkono wake wa kulia kumbariki huyu na mkono wake wa kushoto kumbariki huyu. Maanake huyu apokee double blessings, huyu apokee baraka, lakini sio mzaliwa wa kwanza. Mzee akachengesha mikono. Chukua sasa huyu. Akambariki huyu. Alafu akambariki. Akachanganya mikono. Akachanganya mikono yake. So Yusufu akasema no, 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 no. Alivyoona hivyo, akasema ikawa vibaya machoni pake. Sio mithali ya nchi. Mnanisikia vizuri? Nazungumzia mithali. Sio mithali ya nchi, sio kawaida. Akajisikia vibaya. Kwa sababu akimaliza watoto watakuja kumlalamikia, huyu atasema mbona nimechengeshewa blessings zangu mzee, na wewe ulikuwa unaangalia. No, akajisikia vibaya. Akainua mkono wa babae huwa auondoe kwenye kichwa cha ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Mstari unaofuata akamrudisha. Akamwambia baba, sivyo baba yangu, nafikiri unazeeka vibaya. Maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kulia kichwani pake, yani arudishe hivi. Haya, mstari unaofuata. Baba yake akakataa. Akasema najua. Akarudia tena, mwanangu najua. Akamwambia sasa huyu naye atakuwa taifa. Chill, naye atakuwa taifa. Naye atakuwa mkuu. Lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa mataifa mengi. Kwa hiyo mdogo atapokea double blessing. Sio kawaida. Hey, baba anasema najua. I know. Najua. Najua nachokifanya. Na unajua nini ambacho kilimsukuma mzee Yakobo aachilie baraka namna hiyo? Biblia inasema kwenye Mithali, laana isiyo na sababu haimpati mtu. Vivyo hivyo baraka isiyo na sababu haimpati mtu. Kwa hiyo msukumo uliokuwa ndani yake wa kuachilia hiyo baraka haikuwa tu wishful, hakuwa tu ametaka yeye, lakini alisikia urge, alisikia msukumo wa Bwana ndani yake kuchanganya mikono. Inawezekana kwa utaratibu wenu kuna vitu hautakiwi kupata. Inawezekana kwa mapokeo ya Kitanzania kuna vitu hauruhusiwi kupata.
Kwa umri wako kuna vitu hau entitled kupata, kwa ukanda uliotokea, kwa kiwango cha elimu. Lakini I'm here to tell you, Mungu anajua atachanganya mikono, atabadilisha mithali. Aya. Hey. Hey. Mungu atachanganya mikono. He can do that. Mungu anaweza kukuchanganyia mikono. Moja ya ombi, Bwana nichanganyie mikono. Sema, Baba, ninaomba nichanganyie mikono. Vitu ambavyo kwa mithali siruhusiwi kupokea, ninaomba changanya mikono nivipokee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa hapa? Mithali imekataa, we una umri mdogo, we ni mwanamke, we huwezi kumiliki kiwanja. Lakini unaambia no, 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 no. Madam neno la Bwana limesema, madam Bwana amesema, Bwana anaweza akavunja hiyo mithali isisemwe tena kwenye huu ukoo. Kwenye huu ukoo hakuna mtu amesoma masters, lakini Bwana madamu amechanganya mikono, I'm going for it. Ninaenda ninapata hicho kitu kwa jina la Yesu. Upako wa kutanuka utalazimisha Bwana mwaka huu atachanganya mikono ili wewe uende mbele katika jina la Yesu. Kuna watu wamenielewa? Kuna watu wamenielewa hapa? Sasa asanteni, asanteni sana. Mungu awabariki. Efraim na Manase, Mungu awabariki sana. Na asante sana mzee Yakobo kwa kuchanganya mikono. Sasa nisikilize. Nataka nikupigishe darasa la theolojia. Unajua we teach. Ili kanisa tunafundisha. Niruhusu niwapige shule kidogo. Wangapi wanajua Yakobo alikuwa na watoto wangapi? Wa kiume of course. 12, kama ulikuwa hujui ndio ujue leo. 12. Watoto 12. Mwanzo 49. Hao watoto 12 actually ndio wanatengeneza kabila za Israel. Israel ina kabila ngapi? 12. Tutasoma kwa kurukaruka sana. 49 Mwanzo. Quickly, quickly. Nataka tutuone majina yao, afu nataka uyaandike mahali. Nataka tutuone majina ya watoto wa Yakobo haraka, alafu kuna kitu nataka utunze hayo majina. Wakati anawaita pale ili awatamkie baraka, na hizi baraka hakuwa anatamka kutokea kwenye kulazimishwa na Bwana, alikuwa anatamka kwa kuangalia walivyoishi, kwa tabia zao. Hilo darasa nitakuja kufundisha siku nyingine. Wa kwanza anaita, nenda mstari wa pili, akawaita akasema kusanyikeni. Mstari unaofuata, sikizeni baba yenu. Reubeni, huyu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Kuna kitu alizingua. Mzaliwa wa kwanza anaitwa nani? Reubeni. Kwa mzaliwa wa kwanza ni Reubeni. Mzaliwa wa pili nenda Simeoni na Lawi ndugu yako. Walikuwa na hasira sana, walienda wakaua ukoo mzima. Walichinja. Anasema nyie hasira yenu, mimi sishiriki hiyo hasira yenu. Kwa hiyo tunajua sasa hivi watoto watatu. Wa kwanza Reubeni, wa pili Simeoni, wa tatu Lawi. Twende alipo mwingine Yuda, ambapo ndio kabila letu sasa, wa Yuda. Sawa. Kwa mzaliwa wa nne ni Yuda, ambaye ukiangalia kuna baraka zinatamkwa kama za mzaliwa wa kwanza ambazo kimsingi alipaswa kuwa nazo Reubeni. Kwa hiyo wa kwanza akakosa, wa pili na watatu akakosa kwa sababu ya hasira. Hasira zitakukosesha vitu vya maana sana. Alafu zitaenda hata baraka itaenda kwa mtu wa nne. Haya, kwa hiyo tumepata wa nne ni Yuda, twende tano. Zabuloni mtu wa tano. Zabuloni mtu wa tano. Quickly, mwingine. Isakari mtu wa sita, punda hodari, alijilaza katika mazizi ya kondoo. Sawa, twende. Let's go, let's go, let's go. Kenny. Asheri mzaliwa ngapi? Wa saba. Si ndio? Mzaliwa wa saba ndio. Twende, twende, twende. Na wanaume mnisikilize. Mwanaume unapaswa kujua mambo ya msingi. Unapaswa kujua vitabu vya Biblia. Unapaswa kuwa na maandiko unayojua kichwani. Sio unakuwa pale nyumbani eti kichwa cha familia ni kukoroma. Kichwa cha familia ni kufundisha neno. Sio ndio nini baba amekuja. Baba unatakiwa kujua neno. Sio mtoto anakuja, baba, watoto wa Yakobo ile. Kamuulizeni mama yenu. Hapo nasema ni kichwa. Kichwa maji. Naftali, mzaliwa ngapi Naftali? Haya ni mazoezi, unapaswa ubandike kabisa ukutani ujue kabila 12. Jua vitabu vya Biblia. Yusufu mzaliwa ngapi?
Wa 9, si ndio? Twende. Benjamin. Kale ka bwana mdogo. Mzaliwa wangapi? Wa 10. 11. Kuna watu tumewaskip. Gadi. Gadi na nani? Dani, Gadi na Dani. Tumewaruka. Gadi na Dani wako hapo katikati. Mmeshika hayo majina? Mmeshika hayo majina? Sasa ukifuatilia kwenye maandiko utaona hapo yametajwa makabila 12. Lakini ukaenda, nimefanya study, kila yakitajwa makabila ya Israel unagundua kuna watu hawapo, alafu kuna watu wapo lakini sio original tribes. Ngoja nizungumze hivi. Umewapanga sa Reubeni mpaka Benjamini. Sawa? Halafu kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu, ana watoto wanaitwa Manase na Efraimu. Hawa uliowapanga 12, hawa tuseme wako kwenye ngazi ya baba. Kina Manase na Efraimu wako kwenye ngazi ya watoto. Mmenielewa nikisema hivyo? Si ndio? Hata wewe kuna baba zako wadogo wakubwa, hao ni baba zako. Alafu kuna watoto wa baba mdogo, watoto wa nani? Nyie hao ni watoto au ni wajukuu kwa yule babu. That makes sense? Sawa sawa. Sawa. Sasa angalia Yoshua 1:12. Yoshua 1:12. Yoshua 1:12. Haraka, lakini nataka ucheze haraka. Nimepitiliza muda sana. Baada tena Yoshua akawaambia Wareubeni. Sawa, ukisikia Wareubeni maana yake ni kabila. Wanaotokea kwa Reubeni, yule mzaliwa wa kwanza. Akawaambia na Wagadi, maana yake ni kabila la nani yule Gadi. Na hao nusu ya kabila la Manase. Kumbuka kwenye yale makabila 12 original hakuna mtu anaitwa Manase. Manase ni mjukuu. Mnanisikia vizuri watu wa Mungu? Manase ni mjukuu. Manase hapaswi kucheza ligi ya baba zake. Manase ni wa ligi ya watoto. Lakini baada ya mzee kumchanganyia mikono, akahama ligi, akaingia kwenye hadhi moja na baba zake. Ayaya. Ayaya. Unaingia ligi moja na baba zako. Sema huyu kijana ni kama mzee mwenzetu. Yaani kijana amejaa hekima. Mzee akitaka kufanya jambo anakuomba ushauri nini? Unacheza ligi ya wakubwa. Wewe uchezi tena ligi ya watoto. Ni nini? Mikono ikichanganywa, hey, unahama ligi. Sema ninahama ligi. Ninaingia ligi ya wakubwa katika jina la Yesu. 14:14 Yoshua. Quickly, quickly, quickly. 14:14 Yoshua. Likumbukeni lile neno aliloamuru. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune. Mkenizi hata hivi leo alikuwa mwaminifu. No, hiyo ni 14:14. Yoshua. Okay, acha hiyo. Hesabu 1:10. Hesabu 1:10. Katika wana wa Yusufu wa Efraim, Elishama mwana wa Amihudi na Manase na Gamalieli na mwana wa Pedasuri. Walikuwa nianze kusema hapo, walikuwa wanahesabu kabila kwenye hiyo hesabu. Walikuwa wanahesabu kabila. Sasa Efraim na Manase wanahesabiwa kama kabila. Wanahesabiwa kama kabila. Of course Lawi hahesabiwi kama kabila ambalo linamiliki eneo kwa sababu alikuwa ni Mlawi. Yeye anapaswa kuwa kwenye kila eneo kulikalia. Na ukienda kufanya study, nenda Google, andika ramani ya Israeli ambapo makabila 12 yalikuwa located. Kabila ambalo lilimiliki eneo kubwa ni Manase na Gadi. Ndio alimiliki eneo kubwa. That is to say, kumbe haki ya mzaliwa wa kwanza hata haikumkalia hata Yuda. Ilimkalia Yusufu. Na Yusufu mwenyewe hana kabila. Sijui kama nyie mnaelewa watu wa Mungu. Yusufu sio kabila, yani alihesabiwa, halina eneo. Ila kuna kabila inaitwa Manase na Efraim. Ndio wana eneo kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ukiangalia, angalia mstari wa 32 mpaka 35. Hapo hapo. 32 mpaka 35. Katika wana wa Yusufu, maana katika wana wa Efraim vizazi vyao vya kufuata jamaa zao na nyumba ya baba zao kama hesabu ya majina kuanzia umri wa miaka 20 na zaidi, wote walioweza kwenda vitani. Yep, twende. Wao walihesabiwa katika kabila la Efraim. Kabila la Efraim. Unatoka kuwa mtoto mpaka unakuwa tycoon, mmiliki wa kabila. Unakuwa baba wa kabila. Ni nini? Mikono ikichanganywa unabadilika hadhi. Mikono ikichanganywa hadhi yako inabadilika. Naongea na watu hapa. That's how desperate. Hiyo ndio inapaswa iwe shauku yako. Sio umeng'ang'ana, sisi Wasukuma, sisi Wanyamwezi. Toa Unyamwezi hapa. Mikono inaweza ikabadilishwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisoma, nitakupa tu, utaenda kustudy kwa wakati wako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 33, ukisoma Ufunuo sura ya 7, tuone Ufunuo sura ya 7 mstari wa 6. Ufunuo 7:6. Na kwa faida yako wakati mwingine Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ukistudy throughout the Bible, hutakuta hao madogo hawana kabila. Wana kabila. Wa kabila la Asheri 12,000. Wa kabila la Naftali, wa kabila la Manase 12,000. Yaani dogo ametokeza mpaka kwenye Agano Jipya ana kabila. Ana kabila. I say ninakutabiria katika jina la Yesu ya kwamba mwaka huu Bwana anapoenda kukutanua, atavunja protocols, atavunja mithali, atavunja mila na desturi za kabila ulilotokea, za mapokeo, za umri, za kiwango cha elimu, ili tu aweze kukupa kutanuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo neema iko juu yako katika jina la Yesu. Na acha kujilimit tena. Bwana anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya nini? Na kuna wimbo katafuteni huko YouTube, unaitwa Changanya Mikono. Bwana anaweza kufanya nini? Kuchanganya mikono. Bwana anaweza. Mwaka huu utafurahia huo upako wa kuchanganya mikono katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa haraka ninapohitimisha. Yakobo alikuwa na encounters, alikutana na Mungu mara nyingi, mara nyingi. Alikutana na Mungu mara nyingi. Ngoja nianzie mwanzo afu ndio niende mwisho. Ningeweza kuanzia mwisho. Alikuwa na encounters kadhaa na Mungu ambazo zingeweza kufanyika kumbukumbu huko baadaye. Actually Yakobo ameingia kwenye, kama vile Hollywood, kwenye Hall of Fame. Ameingia kwenye jumba la mashujaa wa imani. Mnalijua? Waibrania 11. Jumba la mashujaa wa imani. Kuna kigezo kinawaingiza. Sawa? Kuna mmoja aliingia tu kwa sababu ya kuhifadhi wapelelezi. Anaitwa nani? Rahabu. Mtamke vile vile Biblia inasema yule kahaba. Yaani fikiria Rahabu yuko ligi moja na Ibrahimu. Imani ni kitu cha hatari sana. Yaani Ibrahimu, Isaka, mama yetu Sara, alafu na Rahabu yule kahaba. That's faith. Hilo darasa jingine inaitwa the complexity of faith. Sasa kilichomuingiza Yakobo kwenye orodha ya mashujaa wa imani, tunajua encounters zake. Kuna wakati alilala, ila alilala kwenye mlango wa mbinguni na alikuwa juu. Akalala hivi. Alivolala mbingu ikafungua. Sasa sijui hapa ndio kwenye mlango wa mbinguni, ukitaka kuingia mbinguni unakuja hapa. Ndio unaingilia hapa kwenye ngazi ya kwenda mbinguni. Akaona malaika panda na kushuka, na Bwana alikuwa chini ya ile ngazi. Maana Bwana alishuka akaja akakaa pembeni yake, akasimamisha jiwe pale. Kuna encounter nyingine ambayo anacheza mieleka na malaika. Bam bam bam, sikuachi. Sikuachi mpaka unibariki. Sasa Mungu huyu jamaa ni mbishi, akamtegua. Akamwachia alama ya kudumu. Watu wakikuona wajue nimekuachia alama. Kuachia alama kwa sababu ya imani yako, nimekuachia alama. Ana encounters kadhaa. Encounter moja inaitwa power of seeing. Aliwachukua wanyama akawa anawalazimisha waangalie aina fulani ya miti. Kitu ambacho unakiangalia huwa kinabadilisha DNA yako ukiangalia muda mrefu. Wale wanyama wakawa wanaangalia miti fulani, wanaangalia, kila wakija kunywa maji wanaangalia miti. Wakizaa hivi wanaanza kuzaa watoto wanafanana na ile miti. Hilo ni somo jingine tena. Nguvu ya kuona. Yaani hivyo ulivyo jembe, sawa? Kuna vitu ukiviangalia muda mrefu unashangaa ni umekuwa kapuku. Yaani umekuwa wa kawaida. Nini? Umeangalia sana vitu fulani. Ndio anawaambia mambo ya kuangalia sijui unakuta mtu eti amenunua kabisa nani DVD ya nini ajali. Nini ajali ya Nungwi. Mtu amenunua DVD. Awe anaangalia maiti. Alafu ili iweje? DNA yake inabadilika, unashangaa anakuwa ana hamu ya kufa kufa hivi ni umeangalia mno. Unachoangalia kinabadilisha DNA yako eventually. Nguvu ya kutazama. Alijua hiyo sayansi ya kubadilisha DNA. Ukiangalia muda mrefu, bongo wako unabadilika, namna ya kuongea unabadilika, unaanza kuleta matokeo sawa sawa na unachokiona. Lakini pamoja na hiyo encounter haikumuingiza kwenye mashujaa wa imani. Lakini 11:21 wa Ibrania, angalia kilichomsababisha tumjue kama mtu wa imani. 11:21 wa Ibrania. Keni, changamsha mikono. Na hii ni changamoto ya kuwategemea kina Keni. 11:21. Kwa imani Yakobo alipokuwa karibu kufa akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa cha fimbo yake. Ndio story ya Yakobo imeishia hapo kwenye darasa la imani. Yaani kilichomuingiza kwenye jumba la imani ni ile kuchanganya mikono. Basi Mungu akasema, kwa hiyo kwa kuvunja protocols, wewe ni mtu wa imani sana, ingia huku, ingia huku. Haleluya. Sio kwa kulala kwenye dirisha la mbinguni, sio kwa kubadilisha watoto wa mbuzi, sio kwa kupiga mieleka, no, kwa kuchanganya mikono. See, it takes faith kuamini ya kwamba mithali ikibadilishwa itakuletea matokeo. Inahitaji imani. Inahitaji imani sana. Ninakuombea kwa Bwana. Bwana atakapokuchanganyia mikono utaelewa, na uelewa wako utakuingiza kwenye daraja la mashujaa wa imani katika jina la Yesu. Utaingia kwenye daraja la mashujaa wa imani katika jina la Yesu. Sasa kwa dakika moja, ni maeneo mbalimbali tunazungumzia Mungu anaweza kuchanganya mikono. Mithali labda inasema kwa sababu ya umri huwezi kuaccomplish vitu fulani, lakini kwa hili neno la Bwana, hiyo mithali ya umri tumeifuta katika jina la Yesu. Inawezekana kwa sababu ya kigezo cha jinsia. Kila yani umekuwa unaambiwa wanawake hawafanyi hivi, wanawake hawafanyi hivi, wanawake hawafanyi hivi, wanawake hawafanyi hivi, lakini kwa hili neno la Bwana, hiyo mithali tumeiondoa katika jina la Yesu. Na kila mithali ambayo inaishikilia Dodoma, ambayo inazuia watu Dodoma, mtu akija Dodoma kuna umbali hawezi enda. Watu wa Dodoma, watu wa Dodoma, biashara siazi nini Dodoma. Alo, lazima ujue una Mungu ambaye anavunja mithali. Lazima uwaambie watu wa Dodoma wafanikiwi, lakini mimi sio wa Dodoma. Vijana wafanikiwi, lakini mimi sio kijana. Mimi sio kama vijana wengine. Mimi nimepakwa mafuta ya kushughulika na mithali za nchi. Nimepakwa mafuta kuvunja mithali za nchi. Sasa nenda anza kukagua mithali za aina mbalimbali. Halafu kwa mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo yako juu yako, anza kufyeka hizo mithali. Halafu chukua ambacho kimezuiliwa na hiyo mithali. Kimezuiliwa na hiyo mithali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Halafu sema, Baba, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, nimechagua kuliamini. Ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba unipe upako, unipe uweza wa kwenda kinyume na kila aina ya mithali iliyoko kwenye kabila, iliyoko kwenye ardhi, Iliyoko kwenye nchi, iliyoko kwenye umri wangu na rika langu na kizazi changu, katika jina la Yesu. Kila aina ya kizuizi kilichowekwa kwa mithali zilizotungwa kwa sababu ya uzoefu wa watu fulani, zilizotungwa kwa nia ovu ya watu fulani, ninaharibu hizo mithali, ninakuja kinyume na hizo mithali katika jina la Yesu. Ninatangaza mimi sizuiliki. Ninatangaza kila nilitendalo litafanikiwa. Ninatangaza nitazaa matunda kwa majira yangu. Ninatangaza nitakuwa mwenye afya wakati wote. Nitafanikiwa katika kila nilitendalo na kuwa na afya yangu kama vile roho yangu ifanikiwavyo. Ninatangaza ya kwamba moyo wangu, akili zangu na mwili wangu uko sawasawa. Ninatangaza kwa kadri ninavyokuwa, afya ya mwili wangu haitachakaa, afya ya mwili wangu haitadhoofu katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba mimi ni kisima cha hekima, mimi ni kisima cha baraka. Ninatangaza jina langu litakuwa, jina langu litainuka, kwa sababu hiyo ni ahadi ya neno lako. Ninatangaza ya kwamba mimi ni nuru, ya kwamba mimi ni chumvi, mimi nitaleta mabadiliko hapa Dodoma, hapa Tanzania na ulimwenguni kote. Ninatangaza kama Kristo alivyo ndivyo nilivyo ulimwenguni kwa jina la Yesu. Ninatangaza mimi ni kama mshale kutoka kwenye mikono ya shujaa. Mishale haiheshimu kule inakoenda, inaheshimu ilikotoka. Kwa hiyo kila kinachonizuia nitakiharibu vipande vipande, nitakiharibu vipande vipande kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kutangaza namna hiyo, tangaza kwa jina la Yesu. Nataka kuona watu wanapingana na mithali. Nataka kuona watu wanapingana na mithali za nchi. Nataka kuona watu wanakabili mithali za nchi. Nataka kuona watu wanakabili mithali za kiuchumi. Wengine wanasema mpaka eti umalize chuo ndio uweze kufungua kampuni. Pinga hiyo mithali. Fungua kampuni ukiwa hostel. Andika memorandum ya kampuni, sajili kampuni kwa jina la Yesu. Nenda miliki ardhi kwa jina la Yesu. Nenda miliki ardhi kwa jina la Yesu. Decide, amua ya kwamba we ni mtumishi. Amua, penda utumishi. Anza kutangaza we ni mtumishi wa Bwana. Kama umeitwa kwenye uchungaji, kama umeitwa kwenye umisheni, anza kutangaza ya kwamba ndivyo ulivyo, wala huonei haya kwa jina la Yesu Kristo. Yale ambayo wamesema umri wako hawezi kufanya, tangaza unaweza. Tangaza umri haukuzuii. Tangaza umri sio kizuizi chako. Tangaza umri sio kizuizi chako. Hey, wengine wamesema kwa sababu ya umri hawezi kuingia tena kwenye ndoa. Tangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haijalishi umri umeenda kiasi gani, tangaza ya kwamba utaingia kwenye ndoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangaza kwa jina la Yesu, tangaza kwa jina la Yesu. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza. Wenye imani wanatangaza. Wenye imani, washindi wana midomo mikubwa. Winners have big mouth. Washindi wana midomo mikubwa. Washindi ni watu wa matangazo. Daudi alitangaza, ninakukabili kwa jina la Bwana wa majeshi. Ushindi uko kwenye matangazo. Endelea kutangaza. Yesu alivyoingia kwenye sinagogi akatangaza ya kwamba roho ya Bwana iko juu yangu. Aliachilia tangazo. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza. Rakasatapayaka hezaketayaka ripedama zekayeka zekate pazoka re hazuyaketa mandere moshata yesata.
Usiache. Endelea, usiache. Umbali wa matangazo yako unaamua umbali gani utamiliki. Endelea, declare, declare, proclaim, declare. Declare and decree in the name of Jesus. Declare and decree in the name of Jesus. Mi sijui unahitaji kiasi gani. Mi sijui unatamani kiasi gani. Lakini tangaza. Kinyume na hizo mithali, tangaza, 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 tangaza. Wengine unatakiwa ufungue shule, tangaza, tangaza, tangaza. Wengine ni wamiliki wa vyombo vya habari, tangaza, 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 tangaza. Hiyo media house unaimiliki, tangaza kwa jina la Yesu. Kuna wazo limekuwa kwenye moyo wako, lakini kuna mithali na kuzuilia, eti hauna fedha kiasi gani. Tangaza, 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 tangaza. Come on, declare.